Lakini swala la mtoto, kwa sababu wakati mimi na mama yake Zuu tuna date, mimi na Sarah hatukuwa sawa, na alikuwa yupo kwao for 3 months. Of course kama binadamu wa kawaida huwezi kunini, huwezi miezi mitatu itokee, like kama mimi nilijali huwezi kukaa miezi mitatu afu usiwe na mwanamke mmoja. So nikajikuta nipo katika mahusiano na mama yake Zuu, na siwezi kuwa proud na mtoto wangu kama siko proud na mama yake ambaye amemzaa mtoto. So namshukuru, I just want to thank you Mama Zuu, whatever you are, kwa kunipa mtoto mzuri na kushukuru sana, and you did your best. Mpaka imefikia wakati ambao Mungu alipanga mtoto wetu awe aende public, au kukaa ukaenda sehemu sio kufanya hii interview, mimi nimezaa na Harmonize, kwa sababu najua kabisa nilikuwa na wanawake wengine for mwaka mmoja na miezi kama 7. Zuu anatimiza mwaka mmoja na miezi 7, ina maana angekuwa amemaliza media zote lakini she was so quiet, and mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu alishusha baraka akasema right now you guys natakiwa muwe proud na mtoto na vitu kama hivyo. So of course ikatokea nimeingia katika mahusiano na mtu mwingine, kupatikana mimba, na mimi sikuona kama ni swala nzuri kutoa mimba. Ilipopatikana mimba, wakati mimba na miezi kama 5 6, nilimfuata saa kibinadamu, nikamwambia A B C D, kwa utakuja kusikia hivi na hivi na hivi na hivi, umeona? Lakini hakunielewa, na mimi naelewa kwa sababu gani hakunielewa, ni binadamu, human nature, kwa sababu huenda ndoto zetu zilikuwa ni kuzaa wote, tuwe na family bora na vitu kama hivyo, umeona? Lakini imetokea na mimi nikamfuata kibinadamu, nikamwambia mama, this is just happened, na imani utalipokea kibinadamu. Lakini kwa bahati mbaya, labda mwenzangu feelings zake zilikuwa ziko mbali sana, alikuwa ameumia sana, akashindwa kulipokea kibinadamu, japokuwa nimejitahidi mara nyingi niwezavyo mpaka kwenye familia, and kafuata baadhi ya watu ambao nahisi kuwa nawaheshimu, nikamwambia ABCZ and still I love her, can we settle this, lakini ikashindikana. So finally ikabidi nimuombe msamaha au nimuombe radhi hadharani kabisa, like as human, kwa sababu no matter what, but mimi ni binadamu, tuko binadamu, I cannot be perfect all the time. So ikabidi nimfuate, niambie, we've been together for 4 years na vitu kama hivyo, so this is just happened, huyu ni malaika tu. Nikiendelea kuwa kumhide, kumuonyesha kwamba like kwa nini nimtie kilema mtoto aone kama amezaliwa kwa bahati mbaya, kwa nini nimfanye asiwe proud na mimi, kwa nini nimfanye asiwe proud na riziki yangu? What if mtoto akikua kesho afu anaona like your dad is not proud because ana date, sio anakuwa na mwanamke mwingine, sio muoa, sio nini, sio ni mzungu na vitu kama hivyo. It's a shame, na yani hata nafsi inanisuta yani. Sasa nikawa nakaa hivi labda na enjoy na drive sio gari nzuri, afu nikiwaza mwanangu yuko sehemu ambayo I'm not sure kama amekula, kama amefanya nini, it's pain. So nikajaribu kumuonyesha kama binadamu, lakini bahati mbaya hakunielewa. Lakini the last time ikabidi nimuombe msamaha in public on my Instagram, which is everybody's watching, like I hope utalipokea hili swala kama binadamu, lakini kwa bahati mbaya naye hakunielewa, even the last time hakunielewa kabisa. So of course akaandika alichokiandika. As human being takiwa ni accept, kwa sababu I cannot, siwezi kubishana na, siwezi kupingana na ukweli, ikabidi ni accept, haina shida. So if you ask me like I'm dating who right now, I'm a single, I'm not dating anyone, kwa sababu to date somebody is not easy, it's something that take time. Takiwa umwamini mtu na uwe uko ready mwenyewe financially, lakini pia hata mentally, physically uwe uko tayari, umeona, and so that you can be in a relationship. So right now if you ask me I'm dating who, I can tell you that like I'm a single person, and I cannot say I'm ready to mingle, but of course I'm a man, umeona. So ikitokea somebody that I love, like yani nishakuwa mkubwa, like nishakuwa mkubwa because my daughter, she is my everything to me right now. I have to take care of her, kuhakikisha nimembadilisha nguo, chakula, najua mwanangu sasa atakula, like spend a lot of time with her in the studio, because like sad thing that I never had that time for some situations that I don't want to explain right now.
But just know that I'm a human. Crazy man. But I love her, of course. I don't want to go deep on that. I don't want to say that deep. But just know that I love her and she just mean everything to me. Binadamu tunapitia vitu vingi sana, which is, it's not easy. It's not easy for you to understand. Like, it's something that I cannot even explain. But I just know that as human being unapitia vitu vingi sana. Sikuwa na muda wa kuwa proud na my daughter because of so many things. But I thank God. Katika vitu ambavyo naweza nikashukuru sana mwaka 2020 pamoja na hicho, because I've been holding something that it's been hurting me. Ilikuwa inaniumiza, naona what the end is going to be. Lakini finally I can say I thank God for that. And nilimwachia Mungu kwamba wewe ndio utaamua, Mungu wewe ndio mwenye mamlaka, wewe ndio mwenye ulioiumba subira, wewe ndio uliumba mawazo, wewe ndio unafanya maamuzi. Na sisi ndio tunakuomba na kutegemea. But finally right now we're here, me and my daughter, we're cool and enjoying life. Tukipata kidogo tunakula, tukikosa tunamshukuru Mungu aliye juu. So I'm very very proud. Kitu ambacho nataka kumshukuru Mungu sana 2020 kimetokea in my life, you know. Yeah man, so I miss her already. Can you believe that her car is here? You know, so most of the time she in the studio spending time with her. Sio naweza nikaposti muda wote kwamba niko na Zuu, but most of the time, trust me, most of the time somebody who spending my time a lot, most of the time nakuwa niko naye. Yeah man, ungekuwepo hapo ungeona vurugu vurugu zake. Like, she's not here, my baby. She's not here. Yeah man, I want to thank you for supporting my music, and I just want to tell you that keep supporting my music, because like without you, I'm a nobody. I'm a nobody. And I'm doing that shit because of you. And I'm just trying to play my little part and my music in a music career, in a music industry. Yeah, man. So shout out to you that watching this right now. Go and stream my new single, Shamba Is Out, by Daddy Zoo feat Naira Marley from Nigeria. Great song, great sound. The song that you can, I don't even know how to explain, but you know the vibe. Right now it's out on all digital platforms, YouTube, Audiomack, Play, and everywhere in the world. So go and stream that shit. What do you want me to talk about it? What do you want me to talk about it? Tell me, what do you want me to talk about it? I want to see your comment. What do you want me to talk about it? Oh, women really like, so tangu saa amekuacha, we were dating who? Okay, I want to say this loud. Like, if nikishindwa kumheshimu Sarah, I'll never ever respect any woman in this world. Like, ni mwanamke ambaye niko naye for 4 years. Mnapokuwa kwenye mahusiano for 4 years. Can you hear me louder? I want to say this serious. I think it's something. Yeah, now we can talk. Yeah, now we can talk. I'm gonna say this. Like, mnapokuwa katika mahusiano na mtu 4 years means kama mnakuwa mnapitia vitu vingi sana. Kunakuwa na ups and downs tofauti tofauti. Umeona, kunakuwa na kujuana, kunakuwa na kuzoeana. 4 years is not a joke. In my life nimekuwa na situation mbili tu za mahusiano. Nimekuwa na mahusiano mara mbili tu, strong relationship, and everybody knows. And for me, I just feel like I'm not feeling proud lately. Imagine two people wake up in the morning and go to the studio.
Spend muda, tengeneza beat, si nini nini. Alafu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimba Konde Boy. And funny enough, it's ugly song, man. You can't even listen two times because, okay, anyway. And I'm ready to mingle. I'm waiting for someone to take my life. And I mean, oh yes, I'm sick. And I'm ready to, I'm waiting for someone to take my life. And I mean, oh, that song will be on my next album. Imagine. I wanna sing with you right now. Let me sit down. I wanna sing with you. All single ladies and gentlemen out there. And will be on my next album. I'm thinking I want to send to Morgan Heritage that song because it's a reggae song. Hmm? Yeah, of course it's there. Like, can you just search single, single by Harmonize, single. 'Cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. So it's on my Instagram. Everybody wanna be with me. I don't know who is real to me. I used to play them as bubblegum. I've been two go at the same time. Threesome, it's awesome. Now I can't do that shit anymore. The reason why I take my time, I don't wanna waste somebody's time. I just wanna get to know you better. If you love me or you love my pepper. I need a girl to be my wife. Spending together the whole life. When I'm fucked up, she'll come up. One time give me satisfaction. She must be a forgiver. Yes, believer. And I love me like she never loved before. I give all my love, all my heart, my soul. I'm single and I'm ready to mingle. I'm waiting for someone to take my life. And I'm me, oh. What you think about it? What you think about it? It's a banger, right? It's a banger, right? Yo, man. So, I hope you understand. And the other side is speak nasty. Yeah, man. You have to say, you have to speak nasty too. Play that shit louder. Play that shit louder. Just a little bit louder. My fans don't want to hear that shit. Mbaga. Play that shit louder. Play that shit louder. Louder.